Hallelujah.
Amen.
Yeah, and I know some people are still on the way coming, but we will proceed with our service. Yeah, it's my pleasure also to welcome you to our Sunday service today. And for those who are new to me, my name is Mark Danstan Juma, being a pastor in this place. And we believe that God has something special for us this day. And before I begin, just receive greetings from our bishop, who is right now in Lodwar since Wednesday. Last Sunday I was not here. I was with him in Mombasa. And also our churches in Mombasa, the three churches. We have a church in a place called Mwapala in Ukunda. We have a church in a place called Mtopanga, that is in Kisauni. And we have a church in Shanzu. Also, they send their greetings to us here. Do you receive their greetings?
Yes.
Amen. So, we are here to share the good news of our Lord Jesus Christ. And I've said before here, good news can only be proclaimed happy.
Amen.
You can only proclaim good news happy.
Happy.
So when we say we are preaching the gospel, the gospel is what? Good news. And what is good news? Happy message.
Amen.
And when we go deeper to that explanation, the gospel is good news about what Jesus Christ has already done. And if you have been a member here, what I've been always saying, religion is about do, do, do. But the gospel says, done, done, done. So as I'm standing here, by the help of the Holy Spirit, we will be sharing the gospel of our Lord Jesus, and our area of focus is justification. The other Sunday when I was here, I spoke about adoption, how God has adopted us to be his children. When the Bible says we are sons of God, whether you're a woman or you're a man, we are all sons of God, because to them that received him, he gave them power to be called the sons of God. No, meaning when we talk about adoption, these are results of the work of Jesus Christ on the cross. So one thing that the work of Christ on the cross did was to adopt us to become his children. Sisi watu wa mataifa, we Gentiles, we were not a part of the covenant that God had with the Israelites. So we were kept afar off from the covenants with God. But when Christ died on the cross, the Bible says he died for the whole world. When the angel came to announce his birth, he said, joy to the world, the Savior has come. So it was joy to the world. Not joy to Christians, but joy to the world. The world includes Christians, the world includes Muslims, the world includes Buddhists, Hinduism, even those people who do not have any religion. It is a joy to the world. So when Christ is being born, he's being born as a savior of the entire world. And we spoke so many things about adoption. But today I'm not really going to focus there, because I said, once you understand you are adopted, the Bible says you do not receive the spirit of bondage again to fear, but you receive the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father. So we did not receive again the spirit of what? Fear, of bondage, so that we may fear. And we say that we know when we are talking about the old covenant, the old covenant is a covenant of bondage. And bondage results to fear. Meaning that the entire old covenant system, the motivation behind it was fear. Anything people could do to God was a result of what? Fear. Because the Bible in the old covenant, the language is, if you do, then God will do. And if you don't do, then all these other things, bad things will follow. So people being afraid of bad things to follow them, out of their fear, people could do things.
But now when Paul is writing Romans chapter 8 verses 15 and 16, he's saying we did not receive the spirit of what? Bondage. Again to do what? To fear. We did not receive that spirit. Because now in Christ, the motivation is now different. The motivation is not fear, but the motivation is love. Sometimes I say the opposite of the word fear is not just a faith. The opposite of fear is love. Why? Love casts out fear. You know, where there is love, there's no fear. So instead of love, instead of fear, fear was replaced with what? Love. So what we get doing, it is as a result of the love of God. The love of God compelling us to do, not the fear compelling us to do. I always say, as a pastor, I have a choice to make to come to church every Sunday. But I'm not coming here on every Sunday because I'm afraid that something bad from God will happen to my life. I can still decide to stay at home and God still loves me the same. But because of the love that God has poured in our heart, according to Romans 5 verses 5, that love is pushing us. We to come to church to share the same love with fellow brethren. So we are not here because we are afraid of anything, but we are here because of the love of God. And we say, behold, what manner of love that the Father has given to us, that we should be called the sons of God. Behold, what manner. In other words, this is an enormous love. When the Bible says, for God so loved, kwa jinsi hii, katika Kiswahili hilo ni neno la msisitizo. Kwa jinsi, it was an enormous love. God loved the world. And the same John is writing in the letter of John saying, behold, what manner of love the Father has given to us, that we should be called the sons of God. Therefore, once you receive Jesus Christ, you have been adopted in the family, and immediately you receive the spirit of adoption, and God becomes your father. And the work of the Holy Spirit is to cry inside you, confirming to you that God is your father. That's why he's crying out, Abba, Father, that God is your daddy. And I said last Sunday, in the Old Testament, people never knew God as their father. The other Sunday, not last Sunday, they knew God as a powerful title even in Israel. You know, people were afraid just to mention the name Yahweh. It was surrounded in fear. Even when Moses wanted to meet God, it was not an easy thing. One time he could say, I'm exceedingly afraid to God. People did not know him as what? A father. But now what did Jesus Christ come to do? Jesus came to reveal to us that God is our Father. And we said, and I'm repeating it again, when Philip is asking him, show us the Father, Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father. Bwana Yesu asifiwe. And Hebrews says Jesus Christ is the express image of God the Father. So if you want to see how God looks like, look at Jesus. So Jesus is coming to reveal to us that God is our Father. And because he's our Father now, we have a very close relationship. Si kama Mungu ambaye alikuwa anatajwa as a title, as I gave an example, for us here in Kenya, our President William Ruto, hiyo jina president kwetu ukimwona anafika mahali, nini na kuingia mara ya kwanza? Uoga. Anafaa kuwa ni rais wako, lakini akiingia mahali kana ufurahie umemsongea, lakini wewe jaribu mkanyage kidogo uone. Kwa sababu ya hiyo fear, you will not even want to move near where he is. Kwa sababu askari watakuwa pale, watakubeba juu kwa juu. Because of the title that surrounds the name. But the children of William Ruto, ukiuliza Nick, who is William Ruto? For him, yes, he's the president, but for him, William Ruto is his father. He's daddy. Hata Nick akuja amkanyage kwa makosa, kwa kiatu yake ichafuke kama ako kwa mkutano, hakuna kitu hata board atafanya, hakuna. Why? He's the son of the Father. And that is now when we got born again, God became our Father.
Amen.
So sometimes he may mess him up, but he still remains to be what? He remains to be our Father. And for us, when we want to call William Ruto, we have, nakwambia ukianza kufanya appointment kwenda kuona rais, hii mwaka itaisha kama hujamuona.
Amen. True.
Lazima upite into stages, protocols, protocols. But when Christ died on the cross, what did he do? He broke all the protocols of getting with the Father. Now we have an access to the Father. We don't have to get through somebody else. We come to God directly. Why? He is our Father. To Nick Ruto, he does not need an appointment to see his Father.
Amen.
So even as we are born again, we do not need an appointment to do what? To see our Father. We have been given a direct access. So we are the result of the work of Christ on the cross. And for that matter today, I just continue to speak something almost in the same line. And today, another result of the work of the cross is what you are calling justification. Bwana Yesu asifiwe. Justification. Na katika Kiswahili sina maneno mengi sababu justification ni Kiswahili ni neno kuhesabiwa haki ama kutangazwa haki. Bwana Yesu asifiwe. I have a lot to say here, but let me just begin by saying this. When we are talking about justification, and because kanisa pia ni shule, we need also to come to give some definition of some of these words. Sababu kusema tu justification, sometimes people don't understand. So what is justification? Next Sunday we'll have our whiteboard here so that we may write those difficult words so that we may understand. Justification means to declare free, to be declared free from guilt or blame. To be declared free from guilt or blame. Kutangazwa huru kutoka kwa hatia yoyote ama lawama yoyote. You are declared free from guilt or blame. Or I can also say, in the act by which God moves a willing person from the state of sin, which is what we call injustice. God is moving you from the state of sin, the state of injustice, to the state of grace, which is what? Justice. You are being moved from the state of sin. Your state of sin tunaita nini? Injustice. But now you are moved to the state of what? Grace. What you are calling what? Justice. Because the word justification is coming from the word justice. And when you're talking about justice, inamaanisha kwamba things have been legally done right. But when you're talking about you're being moved from that state to state of grace, what is grace? Getting the good you don't deserve. So you have been moved from the state of getting the bad you deserve, and you have been moved to the state of God getting the good you don't deserve. That's what you're calling what? Justification. Unatolewa katika hali ya kupokea kile kibaya ambayo ulistahili na unaingizwa katika hali ya kupokea kizuri ambacho haustahili. Hiyo ndio tunaita nini? Justification. Na nimesema kwamba ili justification ifanywe, justice has to be done. Yaani haki lazima itimizwe. Kuna mambo fulani kisheria lazima itimizwe ndio haki ifanye nini? Ipatikane. Na kabla sijasonga mbele, kwa mfano katika taifa letu la Kenya na katika sheria ya kimataifa kuna mamlaka ambayo rais anapewa ya kuachilia wafungwa fulani huru. What tunaita in English pardon. He can pardon some criminals. Rais kuna wakati anasema ya kwamba watu ambao wana kifungu hiki na hiki waachiliwe. And hiyo kuwatangaza kuwa huru is not based on any merit. It is based on the goodness of the president. Bwana Yesu asifiwe. It's not based on merit, because if it's based on merit, these people deserve to be in the jail. Na wamalize kifungo chao. Lakini kwa sababu ya moyo wa rais mzuri, anaamua kutangaza huru kwa hawa watu bila kipimo chochote cha sheria. Na kwa sababu rais ako na mamlaka, mradi ametangaza kwamba hao watu wafunguliwe, kinachofanyika ni kwamba hati zao zote za mashtaka zinafutiliwa mbali. Their files Ambazo zilikuwa zimeweka makosa yao yote zinatupwa katika maeneo zinararuliwa, meaning now you cannot trace any record of evil against the person that has been pardoned. So that they have been cleared. And when the president clears you, what happens? There is no appeal. No one can go and appeal ya kwamba huyo alifanya makosa, wacha tumrudishe ndani. No one can appeal. Sababu rais ako katika kitengo cha hali ya juu na akitangaza ako juu ya kila mmoja. So no one can go and do what? Appeal. Na kwa sababu hiyo, hata baada ya muda fulani ukienda kutafuta faili zako za kesi haziko. Kwa sababu gani? You have been pardoned. Not based on merit, but based on the goodness of God. So when you're talking about the grace of God, it is the goodness that flows from a gracious God. That he decided that he will pardon you. And that pardoning you, setting you free, is what you're calling what? Justification. You have just been let go. Not based on merit, but based on the goodness of our Father. Bwana Yesu asifiwe. And because of that, we can never trace your evil record. Because you have been pardoned. You have been declared right. Bwana Yesu asifiwe. I will say something more than that. You have been declared right. So you have been set free. That's why the Bible says, whoever the Son sets free is what? Free and free indeed. You know, people don't understand that statement. It's just a statement people say casually. When God sets you free, you are free and free indeed. Maana yake hiyo hati ya lawama ambayo ilikuwa ndani ya ilikuwa inakushitaki imeondolewa. Sasa uko huru, huru, huru kabisa. Na Kolosai 2:13 inasema ya kwamba, Kolosai 12 mstari 13 na 14 na 15 inaongea kuhusu jinsi tulisamehewa makosa yetu yote. After forgiving us all our trespasses. Then not only forgiving, wiping out the handwriting of ordinances that were against us. Bwana Yesu asifiwe. You have been forgiven, you are pardoned, si ndio? Nasema ile pardon, hiyo ni forgiveness. But not only forgiven, after you have been forgiven, what happens? The handwriting of ordinances that were contrary to you is wiped out. Inafutiliwa. Unasamehewa, na baada ya kusamehewa, kila rekodi ambayo ilikuwa inakushtaki wewe, hiyo rekodi inafanya nini? Inafutiliwa mbali. Hallelujah. You are forgiven. Then after being forgiven, the handwriting of ordinances contrary to you wiped out. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mtu ataenda kwa faili kwanza kutafuta makosa yako, hakuna, because if anyone is in Christ, he is a new creation. The old is gone. Behold, the new has come. Something afresh has begun. So we have no evil record against us. We have been declared free, and we are free, free indeed. Bwana Yesu asifiwe. You know, this is the work of the cross. So that is justification. And this is where it is called also the act of acquittal. The act of acquittal. Yani kitendo cha kuachiliwa. Hiyo ni justification. Kitendo cha kufanya nini? Cha kuachiliwa. Nitasema mengine kule mbeleni about acquittal mbeleni. Then it's also to stand before God without any sense of fear, without shame, without guilt, and without any spirit of inferiority. Standing before God without any sense of what? Fear. Unasimama mbele ya Mungu bila hali ya uoga wowote. You are standing before God without any sense of what? Shame. Aibu yoyote hauna tena. And you stand before God without any sense of what? Guilt. Guilt ni kitu ambacho unajua ya kwamba umeshtakiwa na hukumu inakufuata. Kwa hivyo ndani ya moyo wako unasikia kuna nini? Hatia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika Warumi sura ya 7 inaongea mambo fulani, lakini kabla ya sura ya 7 inaingia katika sura ya 8. Inasema, for there is now Therefore, no condemnation for those who are in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Once you live knowing that no one is condemning you, guilt does not follow you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And it's something bad that all our lives as we were Christians, maisha yetu yote tuliishi tukijua kwamba God has something against us. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokuja hata maombi ambayo tulikuwa tunaomba, we were praying prayers full of guilt. Wenyewe tayari tunajiwekea lawama, Mungu nisamehe, Mungu ni mwenye dhambi mwenyewe, kwa sababu kuna hatia. And that is why you could mention your sins before God. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible says, there is no, the Lamb has no record of evil. Once God did an act of acquittal, when God acquitted you from all the sinful actions of your life, God has nothing against you. When Paul is saying, if God is for us, who can be against us? God was for us, acquitting us from every evil record of the enemy. And now we stand free, we stand justified. Therefore, no condemnation for those who are in Christ.
Amen.
Kwa hivyo hakuna kitu tutaogopa kwa sababu hakuna hukumu. The Bible says, who accuses us? Is it God? No. But your heart may condemn you. But what does God know? God knows that it's bigger than your heart.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani, nani atakayetushtaki? Je, ni Mungu? La. Kwa sababu gani? Mungu naye anasema, na Mungu anajua nini? Biblia inasema kwamba God does not accuse us, but our hearts accuses us. But hata kama mioyo yetu inatushtaki, Mungu anajua nini katika hali hiyo? What does God know? God knows I am bigger than your heart. Therefore this morning, that's why I came to speak to you. Maybe your heart may be condemning you, but remember, the one who created that heart is bigger than that heart. Even if your heart condemns you, God knows he's bigger than your heart. God does not condemn you. There is therefore no condemnation for those who are in Christ Jesus. No, we have been acquitted. We are free and free indeed. Na yote ambayo anataka kutushitaki lazima atafute ushahidi, si ndio? Lakini Yesu alipoenda msalabani, ushahidi ambayo ilikuwa imesimama kutushtaki sisi, ule ushahidi iliharibiwa. Hakuna ushahidi tena ya makosa yetu. Ushahidi iliharibiwa, it was wiped out. And therefore when we are in Christ, we have been justified. We have been acquitted from every accusation from the enemy. Bwana Yesu asifiwe. And therefore we walk in that freedom of God. Justification is as if we stand before God as if sin has never appeared in our life. Unasimama mbele ya Mungu kana kwamba dhambi haijawahi tokea ndani ya maisha yako. I just have a check on Adam before the fall. How do you think Adam before the fall was walking on this earth? This man, when he was walking, he was walking as if nothing had ever happened wrong. Bwana Yesu asifiwe. As if nothing had ever been happened wrong. So that's why the Bible said this man was naked, but he was not ashamed. He was not ashamed. He was walking as if nothing bad has ever happened in his life. Bwana Yesu asifiwe. If you feel that, you can also begin to walk like Adam before the fall. When you walk out of this church, please walk as if sin has never appeared in your life. That is the act of justification.
Amen.
Walking as if sin has never appeared in your life. And we talk these things, the message I'm speaking is not really popular. And I'm not preaching to become popular.
Amen.
But Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, because if I want to become popular, I can do funny, funny things and become popular. I'm not preaching so that people may clap hands for me. We are here to stand on the truth of the gospel.
Amen.
When Paul is saying that I'm not ashamed of the gospel, it is the power of God and salvation. We have nothing we can hide from this Bible. We have to share the full counsel of God. Bwana Yesu asifiwe. And when we quote clearly the Bible, we understand the finished work of Christ. Bwana Yesu asifiwe. And I said the other time, Because sometimes when we are talking about Jesus, some people just take Jesus as a historical figure in the world. And that is why they put him on the same equation with Moses. They equate him with Elijah. They equate him with any old covenant prophet. No, Jesus did not come to do the work like what Moses did. Bwana Yesu asifiwe. If he was, one time he said some people, they were looking for wisdom, but he told people, one wiser than Solomon is here. So what he's saying here, I've not just come to give wisdom like what Solomon had. I am more wiser than Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we have somebody who is greater. We are not putting him on the same platform with the old covenant heroes. Why did he come? Many Christians, they sing, they talk about Jesus, but do they really understand why he came? One of the reasons he came, he came to do what? To justify us. Bwana Yesu asifiwe. He came to declare us free. You remember when he stood up in the synagogue and he read from the book of Isaiah 61. He said, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach good news. And one of the things he said, what did he say? To set the captives free. Huh? In other words, to declare them just. One of the missions why he came was to declare you right. So it will be abomination for me to stand here and begin to call myself a sinner after I've received Jesus Christ. No, I have to agree with what my advocate did. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao ni wageni hapa, sisi watasema hivi, katika maombi yetu huwa hatukuja hapa kumlilia Mungu atusamehe. We are not coming here to cry to God so that God may forgive us. When we come here, we come with understanding that we know when Christ went to the cross, he took away my sin.
Amen.
And he washed me clean. And therefore, I'm not trying to take away my sin by my confession, by my crying, but I'm here to understand that somebody greater than my tears, somebody greater than my crying, went to the cross and his blood washed away my sin.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Because it is easy for people to come to church and sing, what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. But after a short time, another brother comes and says, no, brothers, let us go before the Lord and cry before the Lord so that he may forgive us. Really?
No.
No. Jesus did a complete work.
Amen.
And my job here as a pastor in this church is to move you kabisa. We have to move our pulpit from Sinai to Calvary. Because some people still have a mix, a little bit mix here and there. Bwana Yesu asifiwe. I think after sitting here for this time, you ought to know how to pray. Mtu ambaye amewekwa huru haendi na kusema kwamba niko na hatia, niko na hatia. Wewe umesamehewa, umewekwa huru. Lakini unasema kwamba niko na hatia, niko na hatia. Really? Si unastahili ufungwe tena?
Amen. True.
Kama umewekwa huru, tembea katika hiyo uhuru kabisa. Na anza kuongea kama mtu ambaye amewekwa huru. And one thing, we have to help our fellow believers, because many people in the world, they don't understand this truth. They don't. They say so many people are crying. Wengine wamelala chini flat, wanalia Mungu awasamee makosa, si ndio? The Bible is very clear in Hebrews.
Amen.
There is no forgiveness of sin without the shedding of the blood.
Yes.
So if you think there is forgiveness of sin in your crying, sorry, we choose to believe what the Bible says. No remission of sin without the shedding of the blood. What was the work of the blood? The blood was to remit our sins. Therefore, I'm talking to a person that is justified. Because you have been acquitted from any accusation. May it be a false accusation. May it be a true accusation. Now, why you were put into prison, it was because, you were found guilty. But somebody came and declared you free.
Nimesema if the president comes and pardons some prisoners, why are they prisoners in the first place? They were found guilty. They were checked on merit and they were found guilty. So they deserve to be in. But now the president comes and says that you have been pardoned. Bwana Yesu asifiwe. You have been pardoned. Maana yake sasa umesamehewa toka katika kile kifungo. So once you have been moved from that bondage, begin to walk as a free person.
Person. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu alisema kwamba watu wengine wanatembea na sanda ya kaburi. Tulikuwa kaburini kama nani? Lazaro. Lakini baada ya Lazaro kutoka kaburini, ndiyo amefufuka, ametoka kaburini, lakini ilibidi sanda ifunguliwe. Watu wengine wamefufuka lakini bado wamefungwa na sanda ya maisha ya kale. Ungali unatembea na nguo ya maiti. Huyo mtu wa kale, hiyo nguo tunaivua, tunatembea sasa kama watu wapya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema imani? Kwa sababu watu wengine wanakuwa na hoga sana tunapoongea ukweli wa Injili, kwa sababu unaona, pastor, vile unaongea hivyo ni ukweli, lakini hii itafanya watu wafanye dhambi. No. No. You have been set free. Umetolewa kaburini. Na ukishatolewa kaburini kama Lazaro, hiyo sanda ya kaburi inafanya nini? Inabidi itolewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatolewa. Sasa unaanza kutembea katika upya wa roho.
Mm.
We are walking in the newness of the Spirit.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, sisi hatuwezi kuendelea kufurahia dhambi kwa sababu kwa mtu fulani ametusamehe bure. Lakini kwa kuelewa ya kwamba tumepewa kibao bure, tunataka tukae katika ile hali ya utauwa.
Amen.
Hatuendelei tena kufurahia nini? Dhambi.
Dhambi. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kama uko na sanda ya kaburi, fua hiyo. The Bible says you put on the new man.
Yes.
We are putting on the new man.
Yes.
We are putting on the new man. Kwa hivyo tunapoweka mtu mpya, hivyo ndivyo tunavua mtu wa kale. Na niliongea hapa the other Sunday, sema kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, we have received a new name na tumepokea a new identity. Our language is different, our kind of food is different. Therefore we are not just walking like old people, we are walking as a new creation. Bwana Yesu asifiwe. But sometimes you can be born again, but because you don't understand, you still walk like an old creature. Bwana Yesu asifiwe. So as I'm preaching like this way, I understand so much the concerns of religion. But the concerns of religion can never do away with sin. So as much as religion have a good intention, they can never deal with sin. They have a good intention. Some, we want to help these people so that they may not sin. You have a good intention, but all your concerns will not help anyone. For the grace of God has appeared to all men, doing what? Teaching them. Yes, the grace of God has appeared to all men. And the grace of God is teaching us to say no to a worldly kind of life.
Yes. Amen.
The grace of God is teaching us to say no to sin.
Yes.
Because I'm alive in Christ, I don't want, like when Lazaro alipofufuka, hangeendelea kutembea na sanda ya kaburi. Because in you now, I'm not in the grave, I'm risen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We have risen from the grave of sin. Therefore your sanda ya dhambi tumeitupilia mbali. Now we walk in the newness of the Spirit.
Amen.
Hallelujah. That's what we are. But the fact remains, we are being justified. Hallelujah. Tumehesabiwa haki. In Romans, let me read a scripture. Somebody will say, Pastor, you're not reading a scripture today. Romans 3, verses 20 to 24. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For by the law is knowledge of sin. But now the righteousness of God, through faith in Jesus, apart from the law, being witnessed by the law, has been revealed, being witnessed by the law and the prophets. Inaposema ya kwamba the righteousness of God has been revealed to us apart from the law. Na inasema ya kwamba has been witnessed by prophets and the law. Habakkuk chapter 2 verses 4 inasema ya kwamba the just shall live by faith.
Habakkuk alikuwa ni nabii ambaye alikuwa katika Agano la Kale na akaona mbele ya kwamba njia pekee ya watu kuishi itakuwa ni kuhesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Na inasema, by the law and the prophets, even the righteousness through faith in Jesus Christ, to all and all who believe. For there is no difference, but all have sinned and fall short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Nimesoma hiyo mstari yote ili ya kwamba we see the context. Sababu watu wengi ukiuliza katika Biblia, many people know Romans 3:23. And every time people read Romans 3:23, what do they do? They take that verse out of context. Wananukuu mstari nje ya muktadha. Maana yake kama unanukuu mstari nje ya muktadha, maana yake utapeana maana potofu ya hiyo mstari. Na ile kwamba usipeane maana potofu ya hiyo mstari, soma kuanzia juu mpaka chini ndio uelewe mstari inaongea nini. Kwa sababu inapoanza kusema kwamba for all have sinned, ukianza Biblia imeanza for all, ni continuation, ni maendeleo ya sentence. Kuna mazungumzo imekuwa inaendelea kule juu. Kama inapoanza for all, lazima uelewe ni nini imeongea kwanza mbeleni ndio ukuje for all, for all. Sababu kule mbeleni imeongea kiwazi kwamba watu wote wakuwe Wayahudi, wakuwe watu wa mataifa, hatungeweza kuhesabiwa haki kwa njia ya matendo ya sheria.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo sheria wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama ni kwa mujibu ya matendo yetu, kila mmoja wetu yeyote yule ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na hiyo mstari 23, it ends with a comma. Nimerudia mstari sana hapo kanisani. I hope your Bible ends with a comma, verse 23. When it ends with a comma, sentence finished or not finished?
Not finished.
So please don't finish the sentence if the sentence is not finished.
Amen. Amen.
Usimalize sentence kwa sababu sentence haijai.
Haijaisha.
Don't rush to conclusion. Kama ningali naongea na najua, hapana, ngoja nimalize kuongea ndio useme kama unajua ama hujui. Sababu kuna watu ambao wana hiyo kimbelembele. Ukianza tu kuongea, wanasema najua, wacha nikuseme vile unasema. Haujajua. Kwa sababu sijamaliza statement. Kumbe kwa nini unasoma Warumi 3:23 alafu unasoma tu Romans 3:23, for all have sinned and fallen short of the glory of God. Wapendwa, wapendwa, nataka tusimame tulilie Bwana. Sisi wote tumetenda dhambi. Lilia Bwana, lilia. You are too quick, relax. Comma. What follows? Verse 24. Being justified freely by the redemption that is in Christ Jesus.
Just freely by
Kwamba aliongea kwamba kule mbele tumehesabiwa wenye dhambi kwa matendo yetu, lakini hapa inasema sasa hapa tumehesabiwa haki bure. Bure maana yake ni nini? Hakuna kitu umelipia. Bure maana yake ni nini? Kazi yako ni kupokea tu. Eh? Kazi yako ni kama mtu ujue kitu kiwa bure ni bure. Lakini kazi, I've said here, the work of religion is to sell to you what is written not for sale. Nishaona Biblia huko town imeandikwa not for sale, lakini watu wamekaa pale kwa street wanauza, si ndio? Lakini hapo maneno iko kubwa hapo mbele, not for, because somebody offered that gift for free. Lakini kuna mtu mwingine ametumia ujanja na anauza.
anauza.
Na dini iko na hiyo ujanja. Imeandikwa hii haki ni bure. Iko wazi imeandikwa not for sale. Lakini religion will want to sell you what somebody else offers a gift. Bwana Yesu asifiwe. So we were sinners based on our works, because that justification is done apart from our works. Justification does not depend on your good works. So we have been justified freely. So meaning hakuna kitu ulilipia ama kitu ulifanya ili ustahili kuhesabiwa haki. Hii haki ulipewa bure. Na kama mimi niko na gift ya kupea bure, nampea bure, what happens? The work of a person is to do what?
To receive. Ya wacha ni the work of a person is to receive what? A gift. You don't have to pay for the gift. Kama kweli ni gift, ni kitu unastahili. Wewe kazi yako ni kupokea bure. And I have a gift here. Nani anataka a gift? Eh? Niko hapa na gift.
Amen. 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 Amen.
Nani mwingine anataka gift? Gift. Brother ndio tunataka. Wewe kuja, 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 kuja. Kuja nikupe hiyo gift.
Amen.
Lakini kabla kuja nikupe, salimia brother George kule nyuma. Kwanza msalimie. Msalimie. Haya, kuja ukikimbia. Haya, tuimbie hapa wimbo moja, tu stanza moja, wimbo moja.
Yeah. Tupige makofi. Tupige makofi. Ameniinua Bwana. Ameniinua Bwana.
Amen.
Sasa tumpe.
Amen. Amen.
Sasa wewe simama, nani alipokea gift huko? Kuja ndugu yangu. Sasa hawa watu wawili tuko nao kanisani. Huyu kuna kitu ulifanya ukapokea hiyo kweli? Hakuna kitu alifanya. Alifanya akapokea. Alikuwa amekata ajui mwenye kupeana aliona nini kwake, akapeana kwa kazi yake ilikuwa kufanya nini? Kupokea tu, kuchukua hiyo gift. Sasa ni inaitwa gift. Lakini huyu hii amepokea ni gift kweli? Hiyo ni nini? Hiyo ni mshahara, kwa sababu alikuwa aifanyia kazi. Na kanisani nimesema hapo mbeleni, kanisani hao watu wawili ndio wanapenda, kuna hao watu wawili wanatoa ushuhuda. Kuna mmoja atakuja kutoa ushuhuda kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyenyekea sana mbele ya Mungu sababu wiki hii nilikuwa naumwa sana kwa mwili wangu. Lakini wakati nilala tu, kama nimelala nimetulia, nikaona tu maumivu yamepotea. Lakini mbeleni nilikuwa nimeambia kwamba hiyo ni ugonjwa hatari, itaweza kuniumiza vibaya. Lakini nilikuwa nimetulia tu, Mungu akaniponya. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniponya. Na huyu naye akikuja anaongea kwa unyenyekevu, unajua. Sababu anajua sio yeye amejipo. Hakuna kitu alifanya akapona. Lakini huyu akikuja, hawa ndio wanafanya ushuhuda kwa kelele. Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaniangalia? Bwana asifiwe. Mkiniona mimi hapa, mkiona nimefika mahali nimefika hapa, ambia jirani yako magoti. Ambia jirani yako magoti. Hii mwaka ilipoanza niliapa nikamwambia Mungu ya kwamba saa 9 mpaka saa 11 asubuhi kila siku nitakuwa naomba. Na kwa sababu ya maombi nikafanya ahadi na Mungu ya kwamba Mungu, hii magoti yangu isiende bure. Na kwa sababu hii magoti, mimi nilikuwa nakuja hapa nikitembea kwa mguu. Nini nimesimama hapo nje?
Amen. Amen.
Huyu na huyu nani amemtukuza Mungu?
Wa kwanza.
Him, he has glorified God. Him, he has glorified his niece. This is not a testimony. Kwa hivyo kama unajipanga ndio ushuhuda next Sunday, remember, don't give a testimony like this. That's why I'm teaching. Usitoe ushuhuda namna hii kwa sababu ya matoleo yangu. Mungu, no, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. It is not because of what you have done. You know, salvation is not what you put in. Salvation is what Christ put in. Ushuhuda wako kama unapanga ndio ushuhuda kama huyu, haujidai kwa yale ambayo umefanya, lakini unajidai kwa yale ambayo Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaangalia kabisa watu kama hawa automatically bila hata kusema, unaona unyenyekevu iko ndani. Ukitaka kuwa mnyenyekevu, jua ya kwamba si wewe unaishi tena. The only way to become humble is to understand that you no longer live, but Christ lives in you. But any person that is proud of himself, he will always be talking what I have done.
Maombi yangu, kutoa kwangu, kufunga kwangu, every time ni ile ambayo nimefanya. Na hiyo ndio kiburi. Unataka kujionyesha that you can do. Dada, wewe unaomba mara ngapi? Mimi niliamua nitaomba saa 9, kuanzia saa 9 mpaka masaa mangapi hiyo? Na wewe ukianza kuomba hata dakika 5 zinaisha kama dakika 5 hataziishi. Unataka Mungu akubariki and you don't want to pray. Mimi nikianza kuomba naomba 5 hours non-stop. Na wengine hapo mnapapasa papasa maombi ya socks, ya kuvaa socks, na mnataka Mungu awabariki. Hakuna. Hiyo ni kiburi. But we are coming at the point of grace where we acknowledge what Christ himself has done for us. That is nothing we did good. Our work was only to receive the free gift that was offered to us. Amen. Asanteni. Tuwapigie makofi. Hallelujah. So justification is not what you put in so that you may acquire. Justification is what Christ put in so that you may be acquitted of all your evil doings. Hallelujah. Christ put something into it. He put his life. His blood was shed. He paid the price. So justification is not you paying the price. Justification is who? Jesus paying the price. So that you may be set free. So there is not any other price that you can ever pay for you to look for any freedom. The freedom we have is because of what Christ has done. In the future Sunday, next Sunday part 1, I'll talk about redemption. Redemption is where the Redeemer himself pays what we call a ransom. Mtu ambaye, unajua, to redeem a person is to buy somebody from a slave market. Huyu mtu ako katika soko, amefungwa na hana uwezo wa kujilipia ili atoke katika kifungo. Kwa hivyo mtu mwingine ambaye ako na uwezo anakuja kulipa gharama ya ukombozi ili huyu mtu awachiliwe. Kwa sababu gani? Huyu mtu mwenyewe hana uwezo wa kujikomboa. Kwa hivyo anahitaji nani? Mkombozi. Na nimesema kwamba kama leo hii kuna mahubiri hapa Umoja KCC wanasema kwamba kuja siku ya Alhamisi tuko na ibada ya ukombozi, na ukitaka kukombolewa utembee shilingi 2,000. Mhubiri kama huyu ukimuona mwambie namna gani? Mimi ambaye nataka kukombolewa, mimi ni kama mtu, na mtumwa hana chochote, hawezi kujikomboa.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya mkombozi kulipa gharama ya ukombozi.
Amen.
So kama mtu akapa anajidai ako na huduma ya ukombozi, baada ya mimi kubadilisha shilingi 2,000 niende yeye anipe. Siende ananikomboa. Unajua sio wajinga kiasi hiyo. Mtu anakama anataka kukomboa, wewe uko katika kifungo na anakwambia tena umlipe. Wewe uko katika shida, tena unamsaidia, unampea. Mkombozi ndiye alikuwa analipa gharama ya nini?
Ya ukombozi.
Ya ukombozi. Na Yesu alikuja kama sisi ni wafungwa na tulikuwa tumeshindwa kujitoa katika hiyo prison, lakini Yesu alikuja akalipa gharama ya ukombozi. Na sasa hivi tumefanya nini? Tumekombolewa.
Amen.
Nimeongea tu kwa upande mwingine, lakini ukweli ni kwamba tumekombolewa. Kama kuna mtu mwingine anataka kukomboa, mwambie kwamba sorry mtume, umechelewa. Na hata hujachelewa kidogo, umechelewa zaidi ya miaka 2024.
Amen.
Sababu zaidi ya miaka 2024 kuna mtu alilipa gharama ya ukombozi na akatukomboa.
Amen.
You are too late, man of God, to come and redeem me, because somebody already redeemed us.
I redeemed.
He paid the price, what we call the ransom, the price for my redemption, and I am redeemed. So you are too late, sorry. Somebody already did a job. The only thing now we do is to change our mind, to align ourselves to what Christ has done. Kama kuna deliverance, that's the only kind of deliverance. Lakini si deliverance ya kutoa ati mapepo, ati kuna mashetani. No, we have been delivered from the kingdom of darkness. We have been converted to the kingdom of the Son of His love. We have already been, it's not that you will be delivered. We have been delivered.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshafanya nini? Kombolewa from that.
Amen.
But Yesu asifiwe. So justification is that act where somebody does something where wewe mwenyewe ambao unakuwa declared justified, you don't have anything to do with it. You don't do anything. It's an act of grace. It's apart from your works. You have nothing to do with it. Somebody else is the one who does what? Justify. You know, the Bible says somewhere that God is the justifier. Now, do you understand what that verse really means? God is the one who justifies the ungodly. So meaning, and how do you get justified from what I've said? By believing in Jesus. While you believe in Jesus, you are declared right. You are justified. And who justifies you? God. Maana yake, God comes and declares that you are righteous, you're holy, you are blameless. And if somebody else has any other opinion contrary to what God, the supreme judge, has said, what should that person do?
Let him ask God.
If you have a problem, kwamba mimi nasema mimi nimehesabiwa haki, mimi sina hatia mbele ya Mungu. Kama uko na hiyo shida, usije ukaniuliza mimi, kwa sababu mimi sikujitangaza haki. Kuna mtu ambaye alitangaza, nenda uliza yeye.
Haki.
God is a justifier.
Amen.
Kama uko na shida kwamba nasema mimi mwenye haki, please don't ask me. I don't know why God decided to declare me free. So if you have a problem, don't ask me. Go and ask God himself. And I've always said here, unakumbuka wakati wa Maraga wa kesi ya Uhuru, hiyo wakati ilikuwa kwa mahakama ya upeo ya juu. Baada ya kutoa uamuzi, kama hata our former president Uhuru alikuwa na any grievances, hangeenda kuuliza Raila Odinga. Raila Odinga hakujitangaza, hakutangaza kesi mahakamani, si ndio? Nani alitangaza? Maraga. Na ndio maana uliona walikuwa na shida na nani? Na Maraga. Hawakuwa na shida na mtu mwingine, sababu anajua kwamba is the one who justified. Hatuna shida na mwingine, ni huyo. Lakini hata ukiwa na shida, walikuwa na shida ndio wanasema kwamba we shall obey the courts, though we don't agree with it, but we shall obey.
Yes.
So even if you don't agree with what God has said, just obey.
Yes.
Because there's nothing you can change. Some of not agreeing will not change the declaration. Wanda the president of the Supreme Court ametangaza ni hivyo. No reverse. Hata kama uko na mambo mengine kwa mawazo yako, shauri yako. So kazi yako wewe kubaliana na maisha yaendelee. Yaendelee. Sababu sisi Mungu ametutangaza haki bure kwa sababu ya imani katika Kristo. Sababu ya mstari imesema ni kwamba being justified freely by the redemption that is in Christ. We have been declared right freely. Na huko nyuma mstari wa 19 14 inasema ya kwamba how do we become righteous? It is by faith in Christ. So once you believe in Christ, you are declared right before God. 100%. Bwana Yesu asifiwe. You have been declared right. Not because of your works. It is apart from your works. You have been declared right before God. And your work is to believe in that, cooperate in that. So if you have any other opinion, go and ask God. Hallelujah. Are you getting what I'm saying here, church?
Yes.
Yeah, hiyo Sunday ingine sema kwamba it will really be abomination for me to come here several Sundays and teach you this word of God and you remain the same.
Ah, true.
It will really be bad. Because I believe I'm here for a season. And God is also preparing you to carry over the mantle, maybe here or maybe in other places, to carry the trumpet of the gospel of the finished work of Jesus Christ. So why I'm always taking time to teach is because I have to equip you for the work of ministry. And there is no any other thing. Hakuna hapa nikuja niwadanganye kuna mambo mengine. What I'm sharing is what is the Bible. The message outside there may not really be the Bible. We have to get back to the biblical truth. And the Bible, Romans 4:5, inasema namna gani? But to him, Romans 4:5, who does not work, But believes on him who justifies the ungodly, his faith is accounted for righteousness. Who does not work? Verse 5 says, to him who does not work, but does what? Believes. You don't do anything, but your work is only to do what? Believe. Hakuna kitu unafanya, kazi yako ni kufanya nini? Kuamini kwa Mungu ambaye anatangaza haki watu wasio kiungu. Imani yake inaitwa nini? Inahesabiwa kuwa nini? Haki. Na katika hiyo muktadha ndio nataja mtu anaitwa Abraham. The Bible said Abraham believed God and he was accounted. Was Abraham righteous in all what he did?
No.
But how did he become righteous?
By believing
He believed God. He believed God and he was accounted righteous. Because of the kind of faith he had in God. And in Hebrews 11, kuna watu wanaitwa heroes of faith, mashujaa wa imani. When ukisoma hao mashujaa wote wa imani, you can go to the Bible at your own time, Hebrews 11, and read about all these people that are mentioned here. Kuna Enoch, kuna hata Abraham ako hapo, Noah ako hapo. Yeah, utapata watu wengi wakina Jacob wako hapo, wakina Sarah wako hapo. And all these people who are mentioned in this book of Hebrews chapter 11, they are being accounted because of their faith, not because of their works. Wamenukuliwa hapo kwa sababu ya aina ya imani waliokuwa nayo, si kwa sababu ya aina ya matendo walifanya. Kwa sababu ingekuwa matendo, hao watu wote ambao wametajwa, kwa hiyo Waebrania 11, kila mtu alikuwa na lawama, kila mtu alikuwa na makosa, si ndio? Lakini kwa sababu gani walihesabiwa haki? Kwa sababu ya imani waliokuwa naye katika Kristo. And I cannot finish this. Nitarudia what I've done here before. Because I believe by repetition, the world will be saved. Hallelujah. So I want some few people, pengine Brother Nduati utakuja hapa mbele. Brother Nduati, njoo hapa mbele. Watson, njoo hapa mbele. Brother Ken, you can also join them. Yeah, nitafanya demonstration here. Yeah, I'll do some demonstration here. What I've done here before. And I'm repeating for the sake of the new people and for the sake of those people who never understood the first time. Because people don't always understand the first time. People need the second, the third, and even the fourth time before they understand.
Amen.
So as a pastor, I'm not afraid to repeat some of the things I do here.
Amen.
Mimi nafanya ya shetani.
Yeah. So I want to pass again through this that I've done here before, so that we may, when people see, they get to understand. We want to make a small drama demonstration here of really what happened from Genesis mpaka kwa msalaba, mahali ambapo sisi tulihesabiwa nini?
Yes.
Haki. What really happened? What was going on? And in this drama, I'm going to act like God. I'm putting on red. You know, the red is the blood of Jesus. So I'm putting on red. I'm acting like who? God. And Watson will act like Adam before the fall. Why is he acting like Adam? Tunaona amevaa kama mimi. Sababu Adam before the fall Adam also looked like God. He was created in his image and in his own likeness. He looked like God. And even when God, nimesema kwamba justification to stand before God without any sense of fear, sense of what? Guilt, or sense of feeling inferior. So when Adam was created in the Garden of Eden, Adam did not have any fear in him. He could walk with God day by day. He did not fear God. Si ndio? Walikuwa marafiki. When God could come, he could just walk with God in the Garden of Eden. Hakuwa na hali yoyote ya kujidunisha. Alielewa yeye anafanana na nani? Na Mungu. When God told Adam, "I want you to give names to the animals ambazo wako wote ama mimea yote," what did Adam do? He went ahead and named all the animals. Why? There was no sense of inferiority. Hakuna mahali Adam asema kwamba Mungu ndio umenipatia kikazi, nipatie siku 7 ya kufunga na kuomba, nitafute uso wako kwanza ndio nipeane majina. Did he say that? He understood, I have a right and a right standing with God. Therefore, there is nothing I'm going to do. I know who I am. So he went ahead and named the animals. And the Bible says Adam walked naked, but he was not afraid. Lakini huyu naye atakuwa nini? Jesus. Jesus anawakilisha pia Roho Mtakatifu, na huyu anawakilisha pia nani? Eve. Remember, the first woman in the Bible, God called him what? No, Adam. Even ni Adam alimuita. Lakini God called the first woman Adam. So hakuna, there is no gender in Christ. Ndio maana hata Adam akifanya kazi, God, baada ya dhambi kufanyika, Mungu aliuliza nani? Adam. What have you done? Because the word Adam means humankind. Ndio sisi tunaita wana bin Adam. Binadamu. Yeah, humankind. So Jesus is representing the Holy Spirit also. So Jesus was also there in the beginning. In the beginning. Jesus was there also in the beginning. And the Bible says in the beginning there was the Word. And the Word was with God. Who is that Word? Jesus. So in the beginning, Jesus was there, who later on became the light of the world. So that's why Jesus, Adam and God looks alike. Na nimesema kwamba because they look alike, there is no barrier between man and God. God will come at the cool of the day and walk in the garden with Adam. Na waongee. Adam did not fear anything. He was at the right standing with God. So there was no barrier in between him and God. They had a right standing. He was justified. But in the garden where God placed Adam, if you read the Bible very well, the devil was already in that garden. Shetani alikuwepo katika bustani la nini? La Eden. Na katika hiyo Genesis, the work of God in Genesis, in the first creation, he was coming to visit man. Hallelujah. Alikuwa anakuja kumtembelea. Kumbuka sasa, hiyo ni kabla ya msalaba. Huyo Adam baada ya anguko, kabla ya anguko, Mungu alikuwa anafanya nini? Maana yake Mungu hakuwa anaishi naye kila wakati. Na kuna siku Mungu hakuku. God was not there. Now the devil came to tempt who? Came to tempt Adam. Mjaribu Adam. Na akakuja kumtempt ili ya kwamba afanye nini? Akule katika mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na mabaya. You know, God said to Adam, you shall eat of every tree in the land, but thou shalt not eat from the tree of knowledge of good and evil. But now, the devil being a cunning person, he came and told Adam, akamjaribu akamwambia Adam, yani wewe, yani alimwambia, has God said? Ukisikia neno kama has God said is to put a doubt in what God has said. The work of the devil is to make you doubt what God has said in his word. Na akamwambia Adam ya kwamba ikiwa utakula tunda kutoka kwa hii mti ya ujuzi wa mema na mabaya, Mungu njoo alikudanganya utakuwa kama Mungu. Eh? Na sasa akaenda kumjaribu. Now the devil is tempting Adam. Adam from the beginning hesitated, but later on he took what? He took the fruit and ate the fruit. And the Bible says, when Eve, that was Eve, when Eve took that fruit, where was Adam? He also gave to his husband who was with her. So Adam alikuwepo hapo tu, walikuwa wote pamoja. Na alipochukua hiyo tunda na kala, immediately the image of God in him was lost. And Adam became like his father, the other father now. Now, sasa amepoteza mfano wake ambaye alikuwa naye na nani? Na Mungu. Sasa anakaa kama nani? Kama shetani. So but you know, God was not around. But now, when Adam was in the garden, God was not there. Then Adam heard God is coming. What did Adam do? Run away. Adam ran. Adam ran. He ran away from who? From God. When God, remember, Adam is doing what? Running away from God. But what was God doing? God was following Adam. Nimesema ya kwamba because many people, they say, if you sin, God will run away from you. That's not the truth. From the original sin in the Garden of Eden, when man sinned, God never ran away from the sinner. Do you know that God is love? God is love. And God cannot run away from sin. So when Adam is running away, God is asking, Adam, Adam, where are you? No, what is God doing? God is pursuing Adam. And it's a good message for us, even if you're here, you're not born again. Maybe you have been running away from God. Remember, God has never run away from you. God has always been pursuing you. If you're Mary, God is saying, Mary, Mary, where are you? Because God came to seek that which was lost. That's what Christ came. So he's not running away. He's looking for the lost person. So God is pursuing you, Adam. Na Adam ndio alikuwa anatoroka. So when you sin, wanadamu ndio wanamtoroka Mungu, lakini Mungu hatoroki wanadamu. So when God asked Adam, where are you? What did Adam say? I'm her. Na Mungu akamuuliza, did you eat from the tree that I told you not to eat? Akasema, this woman you gave to me. Na Adam alipokuwa katika hali hiyo, kwa sababu ya kwamba amejificha, sasa Adam akaanza kujipanga how he can appear before God. Ni kwa sababu anajua kwamba dhambi imefanya nini? Imeingia. So let me plan something. Sasa what did Adam do? Akachukua nini? Akachukua matawi ya mtini. He took the fig leaves and yeah, cover yourself with the fig leaves. He took the fig leaves and covered himself. Na wakati amechukua fig leaves amejicover himself. Now this is what religion does. You know, when you sin, when people sin, religion tells you you have to deal with your sin. Deal with your sin. But when Adam is trying to cover himself, did God accept that cover? Hii ndio inaitwa self-righteous. Self-righteousness is when you want to appear good before God by your own works. So from Genesis, God has never accepted your own works. God does not want you to clean yourself. God wants himself to clean you. Instead, what did God do? God took away the fig leaves. And God went and killed what? An animal. Kuna mtu ako na leso yoyote? That is what. God went and killed an animal. And when he killed an animal, he covered now Adam with an animal skin. Remember, God did not want Adam to cover himself. God wanted himself to cover who? Adam. So even if you are here, you think, I am the worst sinner. And all the time, You have tried to deal with your sin. God does not want you to deal with your sin because you cannot. God wants you to come to him as you are, so himself can deal with your mess.
Amen.
So God did not accept kile kitendo cha huyu jamaa kujihesabia haki mwenyewe. Then God covered him with what? A skin. And because amemfunika na dhambi, you know, sin is a weight. So sin is a weight. Sasa dhambi imeingia. Lakini what did the blood? What did the blood? What did the blood of animals in the Old Testament do?
It covers.
It covered the sin.
Covers sin.
Sasa this man, sin has entered. In the sight of God, sin has been covered. But does this man feel the weight of sin?
Yes.
So in the entire Old Testament, wakati wanyama walikuwa na uawa, damu ya wanyama ilikuwa inafunika nini? Dhambi. The blood could not take away their sin. So as much as in the sight of God is not seeing the sin, but this man still has a problem. And the man in the same Garden of Eden, God gave a promise of the Messiah that your seed shall bruise his head, and he shall bruise his. Anapeana promise, he talked to the devil. Sasa anapeana promise of coming of who? Jesus. When he comes, atamponda shetani kwa kini, kwa kichwa. So this man still has a problem. And God knew that. And the Old Testament mambo haya yaliendelea. And from Old Testament sasa Mungu ametoa unabii wa nani? Wa Yesu. Miaka ikaenda ikapita, God is preparing for the coming of a Savior to deal with his sin. So one day, Yohana Mbatizaji in John chapter 1 verses 29, John the Baptist saw Jesus coming. And when John the Baptist saw Jesus coming, what did he say? Behold, the Lamb of God that takes away the sin of the world. Remember, the Lamb ambaye ilikuwa katika Old Testament was not taking away. Lakini hapa inasema kwamba behold, the Lamb of God that takes away the sin of the world. So when Jesus is coming on the cross, Yesu anapokuja kwa msalaba, kazi yetu ilikuwa ni nini? Kubeba dhambi za ulimwengu wote. Kama ngali amesimama hapa, when you are saying the sin of the whole world, when Jesus went to the cross, he went to the sin of the very first person that ever lived in the world. Alirudi nyuma, because in the Old Testament, he winked at sin. So he went to that sin and took it. Akakuja mpaka wakati alikuwa anaishi akachukua. And he also went and saw the last person that will ever live in the world. Mwenye wa mwisho mwenye atawahi zaliwa ulimwenguni, akamuona na akaenda akabeba dhambi zake zote. Na hizo dhambi zote zikakuja zikawekwa ndani ya nini? One cup. Remember in the Garden of Gethsemane, Jesus was to take a cup. Na akasema ya kwamba this cup is so heavy to him. Na akasema kwamba Father, if it is your will, take away this cup from me. What was in the cup? He took all the sin kutoka kule mwanzo mpaka yule mtu mwenye hajawahi zaliwa, na hiyo dhambi akaweka kwa kikombe mmoja. And this sin was put on Jesus. To an extent, when he was taking that cup, what does the Bible say? He began to sweat blood because he was under intense stress. Kwa sababu ameanza kubeba dhambi za ulimwengu wote. And this is happening also when he now is going to the cross. Sasa siku ya kusulubiwa, sasa amechukua msalaba. Remember, where was God living before Christ went to the cross? God was not living in people. He was in the temple, in the Ark of the Covenant. And I always believe, wakati sasa Yesu anakuja nenda msalabani, kama Mungu anaanza kufanya warm up, kwa hiyo sanduku anasema kwamba nimekuwa kwa hiki sanduku for a long time. Sasa wakati wangu wa kutoka imefika. Sasa Yesu anapokuja anabeba msalaba, kitu gani kinafanyika? The first thing, wakati damu yake ilimwagika, what happened? The veil in the curtain of the temple ilikatika, meaning what? God moved from that Ark of the Covenant. Now God became God in us and God with us.
Amen.
So it's no longer caught somewhere else. He's in us. And when Paul is preaching in Colossians chapter 1:27, anasema namna gani? This is the mystery that was hidden. What is the mystery that Paul is saying? Christ in you, the hope of glory. And sasa Yesu amechukua dhambi. It was not a simple thing. Sometimes when people talk about sin, they think ni kitu tu nikikula chakula fulani nitaepa dhambi. Kama nitavaa nguo fulani nitaepa dhambi. I tell you, you don't know what sin is. Na ndio maana sisi ambao tunahubiri neema, we know what you're talking about. We are very serious and really know how stubborn sin is. The legalists, people out there, when they preach about sin, they think if I can just come and cry, now my sin will be taken away. You don't know what sin is. Bwana Yesu asifiwe. If I just do and this and this and confess all my sins, then all my sins will be taken away. You don't know what sin is. You are taking sin too light. The sin you are talking about, it was very serious, that no human action was good enough to come and deal with the sinful action of the man. That's why it needed the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. How serious that issue was that no effort of yours can ever take away sin. The sin was so serious that it needed only God to come down to deal with the sin issue. That's how serious it is. So I pity people go to Uhuru Park and begin to cry, oh God, forgive our sins. You are too late. And you are taking sin lightly. If you are still stuck in 2 Chronicles 7:14, you don't understand the gospel. We invite you to come and understand the gospel. Your humility in 2 Chronicles 7:14 can never take away sin. And we all sing very well. What can wash away my sin?
Nothing but the blood of Jesus.
What can make me whole again? Nothing but. We all sing like that. Do we understand? I'm not only talking to, I'm talking even to people who are watching us. Because people sing that song. Do they really understand? Meaning nothing, nothing you can do that can take away your sin. No amount of confession you can have, even if it is 40 days, 90 days, 100 days, nothing, nothing, nothing can take away my sin. Only the blood of Jesus. And that's why John saw him, he said, the Lamb of God that takes away the sin of the world. So when Christ is going to the cross, his blood is being shed. What was being done there? Your sin was being taken away. Meaning Christ was taking your punishment. The punishment you needed to take, that punishment was put on Christ. For he made him who knew no sin to be sin, so that I may become the righteousness of God. And I cannot miss to say this, because that night before he went to the cross, there were two people in prison. This was Jesus and Barabbas. Now, as it was a custom, they were supposed to release one person every year. Now there are two people they are presenting before them. We have Jesus and we have Barabbas. And they ask people, whom do we release? What did people say? Barabbas. But it was so weird. Because ile usiku, mke wa nani? Wa Pilate alikuwa amesumbuliwa sana kwa ndoto. Na kuja kuambia Pilate, umejua nini? Have nothing to do with this man. Huyu mtu muachilie aende, huyu Yesu. Wacha aende. Nimesumbuliwa usiku yote kwa ndoto. Lakini kwa sababu watu walikuwa wameamua katika mioyo yao, they did not want Jesus to go free. Na huyu Baraba ndio alikuwa criminal. Amehukumiwa kwa kweli, yeye ni criminal. Anastahili adhabu ya kifo. Na huyu Yesu pale kuchunguzwa katika koti, he has no sin. He is innocent. But now the problem is, we have an innocent person here and we have a guilt person here. Whom do we set free? People now cry, we set the person that is guilty free. No, this is a mockery of justice. Huyu ndiye ako na hatia, why should we release him? Lakini naamini ya kwamba it was just kwa sababu watu wamesisitiza. Pilato alienda akaosha mikono. Na watu wakamwambia kwamba Yesu, wewe hata kama unaosha mkono, hii damu ya huyu jamaa wache kwa juu yetu.
Hawakujua kwamba wanapewa unabii wa ukweli. Sababu ya damu ambayo alikuwa anaenda kumwaga ilikuwa kwa sababu hata hiyo dhambi yao yenye walikuwa wanafanya saa hiyo. Sababu wale damu ikuwe juu yetu na watoto wetu. Naamini wale hiyo charge sheet ambayo ilikuwa imesoma Yesu na ingine imesoma nani? Barabas. Hii ya Barabas wakafuta jina Barabas wakaandika nani? Yesu. Hii ambayo ilikuwa imeandikwa Yesu wakafuta Yesu wakaandika nani? Barabas. Sasa wakati unapokuja kwa ajili ya Barabas, Barabas anabeba haki ambayo si yake. Anawachiliwa free. Na Barabas katika hiyo mstari alikuwa anatuwakilisha sisi. He was our representative. We were the one who were guilty. We were supposed to receive the judgment. But instead, our judgment went to Jesus. And the judgment that Barabbas needed to get, ilikuwa transferred ikaenda kwa nani? Now Jesus goes to the cross carrying the sin of Barabbas. Na wakati anapokuwa msalabani, sasa amesulubiwa. What happened on the cross? The Bible inasema kwamba kutoka saa ngapi? Saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa giza the whole world. Not only in Israel. There was darkness in the whole world. Because during that time, now Christ became what? Sin.
Seed. Yes.
Our sin was being put on who? Jesus. Your darkness is a picture of sin, all the darkness of the world. For 3 hours, it's being put on Jesus so that God may punish sin in flesh. And Christ there, he felt as if God had left him.
Yes.
He felt that one in himself. My God, my God, why have you forsaken me? He cried there. Na wakati ule angali msalabani, giza limeingia, what happened? Unajua kuna mambo mengi yaliendelea msalabani. Kuna hao wezi ambao walikuwa hapo. Pia walikuwa wanashuhudia kitu ambacho kinafanyika.
Kinafanyika.
Huyu mmoja akasema kwamba ulijifanya wewe ndio unaponya watu, jiokoe.
Yes.
Na huyu mwingine alisema namna gani?
Nikumbuke ukifika
Yeah, huyu mwingine alisema umejua sisi tuko hapa kwa sababu ya makosa yetu.
yetu.
Huyu jamaa kuna kitu amefanya. Lakini akasema unikumbuke, na Yesu akamwambia kwamba today I will be with you in paradise. On the cross. Na hiyo wakati Yesu angali msalabani hajazikwa, nini inaendelea tena? Tulisema curtain of the veil ilikatika, something else, there was an earthquake. Tulikuwa na mtetemeko wa ardhi. Na wakati mtetemeko wa ardhi ikatokea, tukakuwa na lightning. You know, this is a terrible thing happening. And Jesus, when he stood at the cross, wanamwona mwili ingali hapo, he went to hell immediately. Hajazikwa, he went to hell. Na alipoenda hell, what happened there? He went to set captives free. Those people who those 8 souls that were saved in the flood of Noah. He went to hell. Why? He has become sin, and because he has become sin, the wage of sin is death, which is hell. So he has to go to hell because he has become what? Sin. He is taking our sin so that we may be his righteousness. He is going to hell so that we may not go to hell.
Amen.
So today, if you want to go to hell, it is by your choice.
Amen. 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 Amen.
Jesus went to hell that you don't have to go to hell.
Yes. Amen.
He already went to hell and suffered that pain of being in hell.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. And when he was still there on the cross, what has happened? What has happened? You know, you have Bible scholars. Ameenda kule kuzimu. Basi ile hekalu linakatika vipande viwili. Also makaburi ya watakatifu yakafunguliwa.
Amen.
This was not an unusual person. Na hata wanawake wengine walikuwa wanapita pale, walikuwa wamemfuata kwa umbali, disciples of Jesus kisirisiri, wakamwona wakasema kwamba truly this was the Son of God. And all this punishment is taken because of your sin. Then you come here and tell me, we just take 2 days of prayer and fastings to take away sin of Umoja. Are you serious? Do you really understand what you're saying? I'm talking to bishops, doctors of theology. Do you really understand what you're saying? That we just come for prayer and fasting and deal with sin.
No.
If our prayer and our confession was good enough, did we need him to come?
No.
Because in the Old Testament people were fasting. We didn't need him to come. He came because all our fasting failed. He came because animal sacrifices failed. Any effort people could do failed. He came because we were not able to do it.
Yes.
Somebody sang and says, I can never understand what it costed him to go to the cross. We can't understand the full picture. That is deciding in my capacity as God, I will leave all my majesty rule and come down to man. And not just coming down to man, I want to come and die in his place so that I may set him free. Why is he doing all that? Your sin did not take him to the cross. The love he had for you took him to the cross.
Amen.
Because the love he had for you, he was willing even to die for you. Jesus loves you. And that's why we were still sinners. He came and died for us. When did he come to die? When did he come to die for us? Did he come die for us when we were good people? When we were still sinners. The love that was in him pushed him that I'm willing to go and die this death because of the person I love. And that person is you and me. Bwana Yesu asifiwe. And when John said, the Lamb of God that takes away the sin of the world, please take away this sin. Ipeleke mbali. Peleke mbali, mbali, mbali. How far did God take away the sin of KCC? Ndugu, toa nje. Peleka nje ya KCC. Did God take away the sin of Kenya? Did he take away the sin of the world?
Yes.
Take it away from the world. And the Bible says, as far as east is from the west, that is how God has separated you from your sin. Bwana Yesu asifiwe. You know, some people think, oh, God has separated you from your sin.
Amen. Amen.
He did it when Christ went to the cross. And that is why my message as a New Covenant preacher is to give the world information that even if you are outside there, you are still thinking that you are the worst sinner in KCC. I have good news for you.
Amen.
2,000 years ago, somebody else already paid for your sin. Your sin have already been paid for. Just come and believe in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Because some people are not yet born again because they are trying to stop sinning. You cannot try to do it. Somebody did it on the cross of Calvary. Just come and believe in him. He did the work. Your work is just to come and receive the gift of forgiveness. He has already done it.
Amen.
And that's why on the cross, when he was almost giving up his call, what did he cry? It is finished.
Amen.
So many people talk about it's finished. What was finished at the cross? Your sin was finished at the cross. What was finished at the cross? He became a curse so that you may be blessed.
Amen.
On the cross, all your curse was taken away. But I'm talking to my fellow Kenyans who may believe in their family they have a curse. I have good news for you. Galatians 3:13. Christ has redeemed us from every curse of the law. Forget that preaching of that apostle telling you have a generational curse. Christ took you from that generation. You have been converted to a new family. If you are in Christ, you are a new creation. No curses over you.
Amen.
Atakuja mtu kukomboe kwa laana ya kisasi. You're too late. Yesu ameshatukomboa kutoka kwa laana yote.
Amen.
So when he went to the cross, what did he do? He took away all. So when he's saying it is finished, your curse is finished.
Amen.
What is also finished? Your sin is finished. When he went to the cross, the Bible says he did what? He disarmed. Finished. The devil finished. We don't have a demon problem because when Christ went to the cross, he defeated every demon. That's why we're not in this church every Sunday trying to fight any demon. We are here every Sunday understanding on the cross of Calvary, every demon has been defeated. And God bless every demon under our feet.
Amen.
Now, some people always ask me, Pastor, mbona hapo kanisani hamkemei mapepo? I have no demon business in this church. I preach Jesus and him crucified. The only business I have with the devil is to understand that on the cross he was defeated. Lakini watu wanakuja, nachukua mamlaka, nachukua nguvu katika. We are not in that business here. Because every Sunday people are fighting demons. The devil Has been defeated.
Amen.
You can only have a big devil in your head. If your mind is not renewed, the devil becomes big in your mind. But Jesus going to the cross defeated the devil. I said the disciples wakati wameanza kuhubiri injili ya Agano Jipya from the book of Acts, they were not in the business of looking for demons everywhere. I sense, I feel some demon, I feel some parts of that foolishness. We have a better thing to do.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I'm not, for those people have been asking me, Pastor, mbona hamuongei juu ya mapepo? I am not a demon sensor.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I don't sense demons. Instead, what do demons do? Demons sense us. They are so much afraid of us when we come in the name of Jesus.
Amen.
So they're not looking for demons. Mapepo ya nini? No, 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 no. Mwingine niambie kwamba umejua mapepo yako katika viwango. Eh? Yako katika viwango 10 different dominions. We don't care which dominions. The Bible says you have been raised up with Christ and seated with him far above every principality. So that I don't care even if we have the high-ranking demon, even the high-ranking demon is under my feet.
Amen.
Tabernacle Fresh Church, be free from demon mindset. We have the mind of Christ. Bwana Yesu asifiwe. We are not going to behave just like people of cases every time. Mapepo, choma, choma, choma. No, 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 no. We have not that business in this church. We have good news. And the good news we have over 2,000 years ago, Jesus disarmed the devil.
Yes.
He has no power.
Yes.
And I always say, the devil, the only thing he has a weapon of deceiving you. And he can only deceive a person that does not have knowledge.
Yes.
If you don't have knowledge, you will easily be deceived by the devil. He will come and tell you, you know what, I'm very powerful. Lakini why am I giving you the knowledge of the Bible? Ili ujue ya kwamba akikuja kudanganya, mwambie shetani na kufahamu wewe sana. Hauna mamlaka yoyote. You only have a gun without bullets. I know you. You only have a gun without bullets. So I have no business with you. And if I was to preach about demons in this church, what happens in every Sunday in this church? Demons will always be here.
Yes.
Demons love recognition. Kanisa ambayo inataja mapepo kila siku, mapepo wako hapo kila siku.
Hiyo kweli.
Lakini akikuja mara mbili aone mnamtaja, anahamia kwingine. Hapa hivi hawanitambui uwepo wangu. Anaenda kwingine. Ndio maana sisi hatuna biashara ya shetani hapa.
Amen.
Hawezi kuja hapa Jumapili. No. We have no business with him. We only lift up the name of Jesus. Because when Jesus died on the cross, Biblia inasema na gani? Inasema baada ya Yesu kufa msalabani, Mungu amemkirimia jina kuu juu ya majina mengine yote. Sasa Yesu, wacha hapo dhambi. Kuja. Jesus come. Don't come with the sin. Wacha dhambi hapo. Your sin has been taken away. Kuja tu na hiyo. Kupaa tu ya no, vaa hiyo kitu. Yeah, wacha dhambi. Just come. Jesus has taken away our sin. Na shetani ameshi. Sasa huyu jamaa, we are almost finishing now our service. Huyu jamaa dhambi yake imefanya nini? Imeondolewa, si ndio?
Yes.
Lakini Yesu kuja hapa. Lakini huyu jamaa anafanana na Yesu kweli?
Hapana.
Hii ni picha ya wale watu kule nje ambao hawajaokoka. Dhambi yao imesamehewa, lakini hawajui kama dhambi yao imesamehewa.
Imesamehewa.
Now we need a preacher. Akuja muhubirie. Brother Mike, wewe ndio mhubiri huyo. Wewe umeenda kule nje witnessing, kwa sababu hivi karibu tunaenda witnessing. Lazima tuhakikishe kwamba tunaenda na injili sawa sawa. Brother Mike, sasa wewe kuja uhubirie huyu jamaa. Hajaokoka. Kuja mhubirie ili aweze kuokoka. Check one. Mhubirie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu nakwambia Yesu anakupenda. Amen.
Mhubirie, nataka mhubirie mconvince mpaka apokee Yesu. Hii ni practical sasa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Brother Watson, nakualika kwa uwepo wako Yesu Kristo kwamba dhambi zako zimesamehewa. Mambo yote ambayo umekuwa ukiyaona magumu katika maisha yako, ukimkubali, yeye anabeba mzigo wako na unakuwa mwepesi. Mkubali Yesu Kristo, Amen.
Yeah, kwa sababu wakati mwingi watu wanapoenda kuhubiri kule nje, nini kitu gani wanafanya? Wakiona mtu kama anaenda kuhubiri, wewe ndugu, wacha ulevi wako, kuja kwa Yesu. Wewe mwenye dhambi utaenda jehanamu, wacha uchawi, kuja kwa Yesu. Wewe dhambi, kuja kwa Yesu. Ukweli ni kwamba huyu jamaa ana dhambi.
Hapana.
Kwa macho ya Mungu huyu jamaa ana dhambi.
Hana dhambi.
Kwa hivyo wewe unapokuja kuhubiria mtu unamwambia kwamba ndugu yangu, je, unajua ya kwamba Yesu alipoenda msalabani miaka 2000 iliyopita, akafa msalabani, aliondoa dhambi zako zote. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tukupatie ufahamu ili uelewe dhambi zako zilibebwa zote na akakusamehe dhambi zako zote. Na kitu ambacho kinabakia tu ni wewe kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, ungetaka kupokea Yesu? Alafu anasema ndio. Sasa akisema ndio, Brother Mike, sasa muombee sala la toba. Sasa nataka kuokoka, muongoze katika maombi ya kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Brother Watson,
Anarudia maombi nyuma yako, mwambie aombe mawe, muombee.
ningependa ukapate kuomba ili ombi nyuma yangu. E Bwana Mungu, nakubali kwamba umechukua mzigo wangu na dhambi zangu zote na kunifanya haki mbele zako. Nimeokoka na nakubali kuwa mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen. Asante, tupigie makofi. Kwa sababu wakati mwingine watu wanapoenda kumwombea mtu kama anasema ya kwamba rudia maombi hii, sema Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, na wacha dhambi zangu zote. Na wanaendelea kusema, futa jina langu kutoka kitabu ya mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha
Hii maombi yote ni bure. It's not the Bible. Na ukiuliza mtu anasema ya kwamba umejua nini? Biblia inasema katika Romans chapter 10 verse 9. I'm a teacher of a Bible school. Now one time I'm teaching in the school, some of my students here. Kuna bishop mmoja alisema baada ya kumfundisha akasema hakuna kitu ya kwamba tunakiri dhambi zetu ndio tuokoke. Akasema kijana, usiniambie, usituambie hivyo. Usione hapa sisi ni watu wadogo. Tumehubiri injili miaka mingi. Biblia inasema katika Warumi 10:9 ya kwamba tukiri dhambi alafu tuokoke. Nikamwambia I'm so glad that you brought the verse. Let us open Romans 10:9. Nikamwambia bishop, open Romans 10:9. Na akafungua Romans 10:9 inasema, if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord and believe in your heart that he died and rose from the dead, you shall be saved.
through your mouth and believe in your heart. Yes, amen. Amen.
Tunaona? Na hata ameweka mstari ya red. Tunaona inasema tukiri dhambi. Nikamwambia no, some people need a second touch. Read again. Na sasa ukisoma nataka uweke mstari kwa neno dhambi kwa hiyo mstari. If you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that he died and rose, you shall be saved. Hadi nini? Akasema acha nisome tena. Sasa macho imeanza kufanya nini? Kuona. Kwa sababu kwa hiyo mstari there is nothing that if you confess your sins.
Amen.
The Bible says if you shall confess with your mouth that Jesus is Lord. We don't get born again by confessing our sins.
By confessing Jesus.
We get born again by confessing Jesus.
By confessing Jesus is our Lord. Amen.
Now the Bible begins sitaki deep sana kule juu. Moses is writing about the righteousness that comes by the law. And the righteousness of faith does not say it this way. Yani haki ya imani haiongei hivi. Who shall ascend into the heaven? That is to bring Christ from above. Yani kama wewe umepokea imani, imani haiwezi kusema tumuite Yesu ashuke kutoka mbinguni. Ukiongea hiyo lugha, hiyo si lugha ya imani, kwa sababu imani waiongei hivyo. Faith does not speak like that. Eh? Open the floodgates, he opened, come down, come and rain. All those is not words of faith. I'm preaching the Bible.
Amen.
Yeah, that is faith does not say like that. Kwa sababu shuka baba shuka, kutana na wanao. The faith does not speak like that. Even if you're not a musician, you are a preacher, and you say, tonight we are expecting a great visitation of God. That is not faith. Faith does not speak like that. Na pia inaendelea kusema kwamba you shall not say who shall ascend in the abyss, that is to bring Christ from the dead. Imani haiwezi kusema kwamba na tuende kuzimuni tumlete Yesu kutoka katika wafu. Kwa sababu gani? Imani inatambua ya kwamba Yesu ameshafufuka. Na Paulo anasema ya kwamba if Christ is not risen, our preaching is in vain, our faith is futile, And we are still in our sin. But now we know he is risen. Kwa hivyo unaposema ya kwamba sisi, mimi ni mwenye dhambi, kitu gani unasema? Yesu hajafufuka.
Kweli.
Unaposema mimi ni mwenye dhambi, Yesu hajafufuka. That's not faith. But how does faith now speak? The word of faith we preach is not far from us. It is near us. Maana yake si mbinguni, si kuzimuni. Hiyo Yesu tunaongea hayuko mbali. Kwamba nakualika hapa Bwana siku ya leo, hayuko mbali. Kuja, uko wapi Yesu? That's not faith. The faith they call it, the word of faith they preach is not far from. It is near you in your mouth. That if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that he died and rose, you shall be saved.
Amen.
Now that is faith.
Amen.
Unatambua kwamba Yesu alikufa akafufuka na akatoa dhambi zangu. Na ukatambua kwamba alishatoka mbinguni na yuko mbinguni. Ako na mimi. Hiyo ndio imani. Na kisha unafanya nini? Unakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana. Na unaamini katika moyo wako kwamba alikufa na akafufuka. Hapo ndio unafanya nini? Unaokoka. Na mtu anapofika kiwango sasa ameokoka, hapo ndio anatangazwa kuwa mwenye haki. Now that person is justified. Na baada ya kuhubiriwa, Yesu ako na gift ya kupea huyu mtu. Sasa Yesu mvalishe hiyo gift. Yaani hati yake ya makosa imeshafutuliwa, Yesu anamvalisha nguo mpya. Now sasa huyu mtu anavalishwa haki ya Mungu tena. Anarudi kwa position ambayo ilikuwepo mwanzoni. Now he has been justified. Now the Bible says in 1 John 4:17, as he is, so are we in this world. Sasa vile Yesu alivyo ndio vile sisi tulivyo kwamba hatuwezi kusema kwamba hakuna wa kufanana na Yesu. Hatuwezi kuendelea kuimba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jinsi alivyo ndivyo.
Ndivyo tulivyo.
Hakusema kwamba hakuna kufanana na Yesu. Sisi tunafanana.
Yes.
Na Biblia inasema jinsi alivyo ndivyo tulivyo. Tunasema hakuna kufanana na Yesu. Tunasema ukiimba hiyo wimbo jiimbie wewe mwenyewe. Usiniimbie mimi. Sababu ni sisi tumebadilishwa tufanana na yeye. Na nashukuru Mungu kwa Eunice Njeri aliimba hii wimbo mwisho, akabadilisha wimbo tumebadilishwa twafanana na yeye. Yeah. Lakini watu wengine natamani kufanana na huyu ndio watu na nani? Natama, lakini ewe ndugu, hauoni unafanana na Yesu? Tumeshafanana na nani? Na Yesu. Sasa hii ndio kuhesabiwa nini? Haki. Sasa this man has been justified. That is what I'm calling justification. Bwana Yesu asifiwe. Let us be upstanding as we're finishing. Tuwapigie makofi. Have you learned something here?
Yes. A lot.
Hiyo ni kuhesabiwa nini? Haki. And as we are going outside, tukienda nje, tunatembea kama watu ambao ni wa haki.
Wa haki.
Hey, know your identity. Know who you are and know whose you are. Bwana Yesu asifiwe. I put on the new man. Nimebadilisha nafanana na Yesu. Kwa hivyo nikitembea, natembea kama nani? Yesu. Nikiongea, naongea kama nani? Yesu. Nikivaa nguo ni kama Yesu. Everything I get my hand doing, I do it as if I'm doing it to the Lord. That's who we are. There's no need for me to come here and excite you, jump up my brother, shout hallelujah. No need for me to do that unless I teach you, because you shall know the truth, and the truth shall make you free. I want to just take 1 minute and tell God, thank you for justifying me. I stand before you holy. You know, we are changing our prayer. You know, I'm teaching a new covenant prayer. Useme kwamba mimi mwenye dhambi, no, useme Mungu nitakase. Sema Mungu asante kwa kunitakasa. Asante kwa kunihesabia haki. I'm blameless and holy before you. Just pray that prayer over your life. That is who you are. You're speaking now a new language based on who you are in Christ.
I am no longer a sinner.
Yes, He took away your sin.
Liveth in me.
You have been justified.
I know you are in with me, O God, for changing my mind, renewing my mind, O Father.
You are blameless before Him. Thank you, Jesus. Father, we thank you, Satrisa. Father, we thank you for all that you have done.
Your word in 17 as you are in this world, O God.
Hallelujah.
Thank you, Father, for making us people we know him.
Thank you, Jesus. Yeah, I want you just to take 1 minute and just meditate upon the goodness of God over your life. You know, all that Jesus was doing on the cross, it was meant for you. You just observe a silent moment and to meditate on the goodness of Jesus. His love took him to the cross. Thank you, Jesus. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Let us give our hand, let us just give God a hand clap. Just for 2 minutes, let us sit down. May we be having somebody that has a question. Kuna yeyote ako na swali kutokana na yale yote ambayo tumejifunza leo? Any question? Sema kanisa ni shule. Pengine nimejiongelesha hapo nashangaa mchungaji, hapana, hiyo maneno mimi siamini. Kuna swali lolote? Kama ungali unafikiria swali. Kuna mtu ameshika kitu hapo? Kama tumeshika kitu, na I want at least 2 men and 2 ladies come and tell us nini umeelewa. Moja. Kitu moja tu. Kwa ile yote ambayo tumejifunza. I've taken long time. Kuja tu kabla nikuchague. Just come. And one thing ambayo umejifundisha.
Asante sana mchungaji. One thing that has really I've learned today is about being justified freely. Being justified freely, I know wenyeji wa kanisa hapa ni kama hawashikangi hiyo message vizuri. Some of us who came in kama wageni, like Brother Njogu mahali tulikuwa naye na Mike. I remember going to Katoloni 3 times. Nafunga na kuomba Mungu anisamehe. But when you come from there, you still feel that guilt. But today, just learning that I have been justified freely. Not because of the things I have done, but because of what Jesus Christ did on the cross for me is so relieving. That justified freely meaning that there's no guilt, no fear, but because of God, I am justified. Thank you so much.
Amen. Tupigie makofi our brother. Amen. Asante sana. Somebody else? Come my brother. Tupige makofi anapokuja.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Michael Owiti. Ni mgeni, ni mara kwanza nashiriki na nyinyi pamoja, na ningependa kukushukuru sana Pastor, kwa sababu kuna jambo moja nimejifundisha.
Asante. Amen.
Mahali nimekuwa before kukuja hapa, tumekuwa na hizo maombi za moto, choma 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 choma, unaona?
Yes.
Na kuna kitu inaitwa deliverance.
Yes.
Kama huelewi utakulwa pesa zako bure.
Utakula tu pesa yako.
You need deliverance. Mambo yako ni vizuri, deliverance. No, kuna kitu umesema hapa. Hakuna mwanadamu anaweza deliver mwanadamu mwenzake.
Hakuna.
Sasa kama unaweza ni deliver, Jesus alikuja kufanya nini?
Atakuja kufanya nini? Atakuja kufanya nini? Really?
Na pale nje yale yanaendelea kule. Unataka deliverance, na ukitaka deliverance kuja. Na kuja na kitu.
Yes. Ukuja na kitu.
Yes, unaona? Sasa huyu anakuja kukuokoa na wewe unamlipa kwa wokovu. Jesus alifanya nini kwenye msalaba?
Oh.
Unaona? So and because of that knowledge, you don't have that knowledge, tunajikuta tunajirudisha pale.
Yes.
Kama Jesus alitoa kwa shimo.
Yes.
Alitoa kwa shimo, tena turudi kwa shimo.
Rudi kwa shimo tena.
So asante sana. Kuna mengi nimeweza kujifundisha, which ningependa kama tunaweza tukapata mafundisho kama haya kila siku, kwa sababu tungependa kuji educate zaidi na zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Tupigie ndugu wetu Owiti makofi. Asante, asante. Any other person? Just come.
Praise God. How I wish that tunaweza practice kile tunachofunzwa hapa. Because I can remember some weeks ago I met with one of my clients and aliniuliza, sahi unaweza tembea, unaweza tembea, unaweza fanya kazi? And I told him, yes, I'm able to walk, I'm able to work. So what he told me is that ni hinya wa mahoya, ni nguvu ya maombi, ni nguvu ya maombi ndo imefanya uko umepona. And that's where it started. That sio nguvu ya maombi, ni kwa neema. It's by the grace of God. Ni kwa upendo huu wa Mungu, sio maombi yetu. And then I gave him an example. There were two men, na nikawaambia, una watoto pia wewe una watoto. Is it a must for your kid to come to you and ask for food from you as a father?
No.
No.
And they told me no. I gave them freely because they are my kids.
Yes.
And I told them, yes, that's what happens with God. We are his sons. So it's not a must for us to ask anything that he may give us.
Amen.
No, he gives us freely because of love.
Amen.
Yes.
Na ikakuwa ni shida. Then they started calling me muhunjia. Rĩu etona rĩu waja rĩu gũtuĩka mũhunjia. Ndio maana sasa umeanza kukua mhubiri. Umeanza kutuhubiria. And I told them, yes, that's the fact.
Yes.
Mmoja alikataa akasema hapana, lazima tulilie Mungu, lazima tumulilie ndio atuponye. And I told them no. Una watoto wawili, kuna mtoto yule anakuja kwako akwambie, daddy, asanti kwa sababu ya kuninunulia nguo, asante baba kwa sababu ya chakula. Kuna mtoto mwingine atakuja akwambie, mimi baba hata huwezi ninunulia nguo, hata huwezi ninunulia chakula tamu, sasa wewe baba nini nini? Utasikiza mtoto mgani? Mtoto mwenye amekuja kwa shukurani, kukushukuru, hata utafanya moyo wako kama baba unajihisi huyu mtoto unamwonyesha upendo zaidi. Huyu mtoto mwenye anakuja kulia lia hata uelewi ni nini anasema. So kile tumekuwa tukifunzwa hapa, tujaribu, we put it in practice. Sawa sawa. Tujaribu, sio kuja tu kila Sunday tunakuja tunakaa tunasikiza, but there is no changes. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
So tujaribu, wherever you go, wahubirie, wahubirie kwa upendo. Barikiwe.
Amen. Tupigie makofi Sister Teresa. Amen. Amen. Nimekumbusha, no, two people went to pray. One said, I pray and fast twice a week. I give a tithe of all I own. I'm not like this tax collector. Mwingine akasema, have mercy on me. Who went home justified?
Have mercy on me.
The one who said, I have mercy on.
On me.
He did not come in what he has been doing. Many people come in what they are.
Been doing.
The last person, what you want to say? Any other person? Mtu wa mwisho njoo tusemezane. Amen. Pigie makofi kwa Pastor David.
Bwana asifiwe. Anaitwa David Njogu. Hii ni mara yangu ya kwanza, huyo ni bibi yangu. Sisi tumekuwa na Otiende, tumetoka mbali miaka mingi sana na Mike. Tumekutana tu coincident, hatukuwa tunajua tutakutana mahala hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana. Mara ile kitu nimejifundisha leo, mara mingi jina justification, because kwa mawazo ya mwanadamu anaelewa vitu za bure hazina dhamana, lakini hii kitu tumepewa ya bure, dhamana yake ni kwa sababu singeweza kuafford.
Amen.
That's why imepeanwa ikiwa ya bure, kwa sababu ningegojewa mimi niweze kuilipia ama niweze kulipa gharama yake, haingewezekana. Ndio maana nikapewa tu bure tu. That means kazi yangu ni kuipokea tu. I think that is the best good news I can ever receive. Thank you so much.
Amen.
Tupigie makofi. Asante sana. Am I closing anyone out?
Yeah, because as a teacher, lazima usikie response. Have I really been communicating? Huko nyuma kuna mtu nyuma kabisa? Nyuma kabisa, nyuma kabisa kuna mtu? Sawa sawa, nafikiri tuko sawa, si ndio? Yeah, I welcome Brother Thomas to continue.
Asante sana mchungaji. Thank you so so much for such a powerful message. I believe all of us tumepata kitu, hata wale wajapeana response tumepata kitu. So tumefika wakati wa kutoa. I will invite our sister tujitayarishe tuweze kutoa. Time for giving offerings.